Il vous affecte.
Kinshasa anasahini na anawaweka kwenye kazi
Et vous commencez à être payé.
na mnaanza kulipwa papo hapo.
On va aller plus loin.
Tutaenda mbali zaidi. Kwa hiyo
Maintenant, ici, c'est le siège de la province, non?
sasa, kwa sasa si hapa ndio kunakuwa uongozi wa jimbo
Est-ce que Uvira a un chef de division à Bukavu?
Uvira. Kuna kiongozi yoyote anayesimamia tarasisi yoyote Bukavu?
Il y a un fils d'Uvira, chef de division à Bukavu?
Kuna kijana wa Uvira anayesimamia tarasisi yoyote Bukavu?
Mwanasiasa Bitakwira Justin au Justin Bitakwira, Justin Bitakwira ni mwanasiasa ambaye amekuwa na umaarufu mkubwa sana kutokana na misimamo yake na hali yake ambayo amekuwa akijiendesha katika siasa za Congo. Ametumikia bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo na hivi karibuni amejitokeza waziwazi kwa ajili ya kutoa hotuba kali sana ambayo ilikuwa ni ya kudhihirisha waziwazi kwamba anawasapoti wazalendo kwa kile ambacho anakifanya. Mkutano huo ulifanyika maeneo ya Uvira ambako amekutana na wazalendo na amezungumza vitu vingi sana, kama vile baadhi ya vitu utavisikiliza katika makala hii.
Il vous affecte.
Kinshasa anasahini na anawaweka kwenye kazi
Et vous commencez à être payé.
na mnaanza kulipwa papo hapo.
On va aller plus loin.
Tutaenda mbali zaidi. Kwa hiyo
Maintenant, ici, c'est le siège de la province, non?
sasa, kwa sasa si hapa ndio kunakuwa uongozi wa jimbo
Est-ce que Uvira a un chef de division à Bukavu?
Uvira. Kuna kiongozi yoyote anayesimamia tarasisi yoyote Bukavu?
Il y a un fils d'Uvira, chef de division à Bukavu?
Kuna kijana wa Uvira anayesimamia tarasisi yoyote Bukavu?
Je sais qu'il n'y en a pas.
Ninaamini kwamba hakuna.
Maintenant, nous les aurons, de gré ou de force.
Kwa sasa tutawapata kwa shari wala kwa mema.
Je vais lancer un message au président de la République,
Hapa nataka kutuma ujumbe kwa rais mheshimiwa wa nchi Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo.
Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Quand Mzee Laurent Désiré Kabila est rentré de Lubumbashi,
Wakati mheshimiwa marehemu Laurent Desire Kabila mzee alitoka Lubumbashi
après que les Rwandais n'aient pas pris la capitale,
baada ya kuwa Wanyarwanda walishindwa kukamata mji mkuu wa Kinshasa,
il a donné 3 cadeaux aux Kinois avant de rentrer de Lubumbashi.
alipatia zawadi tatu kubwa kwa watu wa Kinshasa kabla hajatoka Lubumbashi.
Il a donné 3 mois d'eau gratuit,
Alipana miezi mitatu ya bure bila kulipa maji.
3 mois de courant gratuit.
Alipana miezi mitatu bila kulipa umeme.
Et il a donné un marché qui s'appelle Marché de la Liberté à Masina.
Akawapa pia, akawajengea pia soko inayoitwa soko ya Uhuru, sehemu inayoitwa Masina.
Nous, nous allons demander un cadeau au président Tshisekedi dès que nous terminons la guerre.
Na sisi tukimaliza hivi vita tutalomba zawadi kwa mheshimiwa rais baada ya vita.
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba?
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba hiyo?
Qu'Uvira devienne le chef-lieu du Sud Kivu
Uvira inageuka makao makuu ya Sud Kivu
et que Bukavu soit le chef-lieu du Kivu central.
na Bukavu nayo itakuwa makao makuu ya Kivu ya Kati.
C'est le cadeau que nous allons demander.
Na hiyo ndiyo zawadi tutaomba kwa mheshimiwa rais,
Et c'est selon la Constitution.
na hiyo kutokana na katiba ya nchi.
Donc, la province ne rentrera plus, elle reste.
Manake haitarudi tena, jimbo halitarudi tena kule, litabaki.
Uvira était un district comme Kalemie,
Uvira ilikuwa mji mkuu kama Kalemie, kama Goma, kama Kindu leo, kama Gbadolite sasa, kama Gemena na kama Lisala.
comme Goma, comme Kindu, comme Gbadolite, comme Gemena, comme Lisala. On s'était arrêté en cours de route.
Tukaishiaka munjia sisi.
Tous les grands espaces du Congo,
Kila maeneo makubwa ya nchi ya Kongo
à 4 à 5 provinces.
ziko leo na territoire 4 au 5.
Non. Le grand espace a plus ou moins 4 provinces à 5 provinces.
Zile sehemu kubwa kubwa za nchi ya Kongo zamani ziko leo na jimbo 4 au 5 kwa sasa.
Par exemple, le Grand Kasaï,
Kwa mfano Kasai kubwa ya zamani
il y a Mbujimayi,
iko na jimbo la Mbujimayi,
il y a Kananga,
iko na jimbo la Kananga,
il y a Kabinda
iko na jimbo la Kabinda na wana jimbo la Tshikapa.
et il y a Tshikapa. Kindu,
Kindu hapa nyuma hapa, Goma yenyewe, Uvira
Goma et Uvira, c'était les trois districts du Grand Kivu.
zilikuwa miji mikubwa mitatu ya Kivu ya zamani.
Wazalendo oye!
Wazalendo juu,
Jeshi la Congo oye!
jeshi la Kongo juu.
L'armée doit reprendre le moral.
Jeshi linatakiwa kukamata nizamu yake,
Parce que quand une armée fuit le front, elle fait la honte du pays.
kwa sababu kama jeshi linakimbia mapambano linafanya aibu ya nchi.
Au commandant de Wazalendo ici,
Kwa viongozi wa wazalendo ambao wako hapa,
nous ne voulons pas que nous ayons chaque matin qui vient,
hatutaki tuwe nasikia kila asubuhi inayokuja
il y a un général qui naît.
kunakuwa general ambaye amezaliwa.
Le lundi, un général.
Siku ya kwanza general amezalika, siku ya pili mageneral wanakuwa watatu, inapoingia siku ya tatu tunakuwa na wanane.
Le mardi, trois généraux. Mercredi, 8. Jeudi, 4.
Mwingine anatoka nyumbani inakuwa 4 siku ya 4.
Vendredi, 18.
Siku ya tano mageneral 18.
Samedi, 4.
Aseme siku ya Alhamosi inageuka 6.
Nous nous connaissons.
Tunajuana.
On connaît qui vit ici comme civil.
Tunajua nani anayeishi hapa kama raia.
Il n'a jamais touché à l'arme.
Aya gusaka bunduki.
Il commence à se faire accompagner par 8.
Alishakuwa na watu 8 wanamsindikiza, watu 8 wanamsindikiza.
Quand nous étions à Baraka, il était où?
Wakati tulikuwa kuonana na wengine wazalendo Baraka, yeye alikuwa wapi?
Kasimbira, il était où?
Kasimbira huyo alikuwa wapi? Alikuwa amekufa kafufuka hapa.
Mes chers frères,
Jamani ndugu zangu,
défendre ce territoire ici,
kutetea hii tarafa hapa,
bloquer Kagame et ses pantins,
kumzuia Kagame na wajinga wake na vibaraka,
tout le Congo vous respecte.
Kongo nzima inawaheshimu.
Tuwapigie mikono.
Tupigie wazalendo mikono jamani.
Le Congo vous respecte.
Kongo nzima inawaheshimu.
Alors ne prenez pas cette victoire à la légère.
Kwa hiyo msikamate huu ushindi kimuzamuzaa.
Lakini pamoja na hivyo, jana nilikutumia au niliposti video ambayo ilikuwa na sauti nyingi ambazo zilionyesha baadhi ya watu kama vile wanaona kwamba Bitakwira ni siasa tu ambazo amezifanya, ambazo ni za kutaka tu kwamba serikali au rais wa Kongo ampatie tena nafasi ya kuwa kiongozi wa juu, labda waziri au kitu kama hicho, kwa ajili tu ya kupata maslahi yake. Kwa hiyo hayupo pale kwa ajili ya wananchi. Lakini sasa leo hii nataka nikupostie hizi sauti pia uzisikilize, ambazo zinazungumza kwamba Bitakwira hata baada ya huo mkutano ambao aliufanya, alitoka akawapatia wazalendo misaada ya chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nisiwe msemaji mimi, nataka umsikilize huyu mtu.
Unasikia Danjo Tanasali maliza meeting, alienda nabo kwake bakakaa na akaanza kubapatia mabitu wenyewe chef de l'etat alimpa magodio, mama chakula, mama sardine, alibarikabizi. Angalia tena umuulize huyo huyo journalist atakutumia na hiyo mavideo ya hiyo magari ya mabunga, masardine, mamafuta Bitakwira alikuwa anabapatia bazalendo. So ukikuwa nasikia ama ukiwa naona kitu fulani, tulia kwanza, uhakikishe hiki kweli ni cha kweli. Sisi wote wakati president alienda kule Katari, mafoto mafuba, tukakuwa sema ni bongo ni bongo, lakini tulituliza mkare tukafuatilia ni kweli, na baadaye tena matokeo yenyewe ilitokea kule tulijua. Ndio hivyo da.
Ya hapo ulimuelewesha ni vizuri juu Naona maisha hii wapolitisi wakatumisha vitu vingi sana, surtout ile Kamerhe asha décevoir watu sana, asha décevoir wamoshi sana. Ndio maana alikuwa anamwambia vile, ukiangalia mu Uvira ofisi zote hamuna Mfulero, hamuna Mubembe, ni watu ya Bukavu tu bamushi. Na ukienda Bukavu hivyo hivyo, ndio kimana ile alikuwa anamaanisha. Kama huko Mushi huko na kutoka Bukavu na kumite huko maofisi haiko yote itakuwa ya Mushi, unaposha kamata labda Mbembe moya, Mfulero moya na Mushi moya, maekala pale. Ile njoo Bitakwira alikuwa anamaanisha ile. Sio sasa alikuwa anabagua, hapana. Hawezi faa vile, hapana. Unaona? Unaona vitu ya politiki dada, mbele ya kuvitia mkichwa ufuate hasira, ufuate kwanza unatafakari, unaanza waza, njoo nifanya hivi, njoo ni hivi. Kisha mwisho utakapata suluhisho, oh, njoo maana alisema hivi, njoo maana alisema hivi. Unaona? Njoo hivyo dada.
Bado tunaendelea kujiuliza mambo mengi sana kuhusiana na Bitakwira. Nimeangalia hapa ni baba ambaye saizi ana miaka 64 na alizaliwa Disemba tarehe 5 mwaka 1960. Kwa hiyo huyo hapa ndio ile kipindi ambacho Kongo inapata independence, uhuru wa Kongo, naye pia ndio vile naye akawa ameingia duniani. Kwa hiyo mambo ni mazito, lakini pamoja na yote bado tunaendelea kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea katika Kongo, na tutakuwa tunakupatia kila kitu ambacho kinajiri hasa maeneo ya Kivu ambako uvumi unazidi kusikika kwamba wazalendo wameingia katika mji wa Bukavu na wapo tayari kwa ajili ya kuanza kupigana na M23. Lakini mziki wa M23 sio mziki mdogo, kwa sababu unajua ukweli tunatakiwa tuuzungumze kwamba walipokuwa Goma kuna makundi mengi sana ya silaha zilikuwepo pale. Au tukiri tu waziwazi kama labda wote walikula rushwa, lakini walikuwa wanajeshi wengi sana ambao walikuwepo Goma. Na kweli kuna mziki ulifanyika pale, mziki wa risasi ulifanyika, lakini mwisho siku walijizolea umaarufu na wakawa wameuteka mji wa Goma. Kwa hiyo Goma na Bukavu ni maeneo jirani, sio mbali kivile. Wote bado tena wana mipaka na Rwanda. Rwanda ambayo imekuwa ikisemekana waziwazi kwamba imekuwa ikisupport M23. Kwa hiyo mziki wa Bukavu na mziki wa Goma ni mziki ambao tunatarajia kuangalia kwa hamu sana, mambo itaendaje, kweli wazalendo watauchukua mji wa Bukavu na Goma. Lakini wao wenyewe wamekuwa wakijidhihirisha waziwazi kwamba wapo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambana na M23 chini ya Yakutumba, William Yakutumba amekuwa akiongoza msafara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana manage vitu vyote, licha kwa pia kwa chini chini tumekuwa tukipata hizi taarifa ya kwamba baadhi ya watu wazalendo wa makundi baadhi ya wazalendo wamekuwa sana hawapendi kumweka Yakutumba kama ndio kiongozi wao. Ile swala la madaraka, kugombania madaraka imekuwa nayo pia ni moja ya kidudu ambacho kimekuwa kikiwakula ndani kwa ndani. Kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu katika hali yoyote ile mnapokuwa na mitafaruku katikati yenu, moja kwa moja inakuwa ni ushindi kwa adui. Lakini kila mtu anataka ajizolee sifa. Kuna watu ambao wanamuonea wivu Yakutumba kutokana na huu mashuhuri ambao ameupata, umaarufu ambao ameupata saizi. Watu wengi wamekuwa wakiona kwamba baadhi ya wanajeshi wamekuwa wakiona, wanajeshi wa wazalendo wamekuwa wakiona kwamba labda wao ndio wangetakiwa kupata huu umaarufu na sio Yakutumba. Na wengine wamekuwa wakiona kwamba Yakutumba afanye chochote kile zaidi ya kwamba ni kama vile anapewa sana nguvu na watu kwa kumsifia sifia kwa vitu ambavyo sio ndio anafanya. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, lakini ndio hivyo. Na nasema tena, narudia waziwazi kwamba hili linaloendelea la ugomvi wa chini kwa chini itakuwa ni moja ya sababu ambayo inaweza ikapelekea wazalendo wakashindwa kabisa japo hata kupambana na M23, hivi kwamba tupate labda majibu tofauti na haya ambayo labda yapo saizi. Na waga nazoea kusema kwamba nisikuchoshe usinichoshe, na haishi mpaka iishe. Tunasubiri inyeshe ili kwamba tuone wapi panapovuja. Naitwa Boss Elvis. Na imani kwamba mpaka saizi bado unakubali kwamba bado haijaisha.
Lazima iishe ili iishe. Haiishi mpaka iishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi wanapovuja. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja na sisi Red Pro Media. Subscribe please. Manake hapa tutahakikisha kwamba mpaka iishe ndio tunaimaliza. Bado tunasubiri wapi inyeshe. Sasa unakoseje kusubscribe? Asante sana.